Okay, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku tena nyingine, Jumapili, ambayo Mungu ametupa kibali tena. Nipo na baba mchungaji wetu, mchungaji kiongozi Thobias Thambikeni. Atakuwa na sisi kwa mahojiano mafupi, swala zima la maombi tunayoendelea nayo ya siku 40. Kwa nakukaribisha sana. Naamini kupitia mazungumzo haya Mungu anaweza kukuhudumia kwa namna moja au nyingine. Shikamoo baba.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Tuna maombi ambayo yanaendelea siku 40 na tumebakiwa kama siku 13 kama sikosei ili kufikia hitimisho la tarehe 28. Tumekuwa tuna maombi miaka iliyopita, lakini huu mwaka kwako unaonaje utofauti kati ya miaka mingine?
Amina, labda nitangulie kusema tu kwanza tunamshukuru Mungu, kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest, kwa kuwa ametupa nafasi ya kukaa na kuomba. Miaka yote tumekuwa na maombi hasa kwa habari ya kumwomba Mungu uamsho na mambo mengine mengi yanayohusu kanisa. Lakini maombi ya mwaka huu yamekuwa tofauti hasa kwenye mahudhurio. Tumekuwa na mahudhurio makubwa mno. Mungu tumemwona akifanya mambo makubwa. Tulikuwa na maombi ya kitaifa ya kanisa letu ya siku 21, maombi ya Danieli. Sisi tukaona tuongeze siku zingine 20 ili tumlingane Mungu mwezi wa pili wote na mwezi wa kwanza kidogo. Na hakika tutamaliza tarehe 28. Lakini siku ya tarehe 28 tutakuwa na ibada kubwa sana ya umwagiko wa nguvu za Mungu na kufunguliwa. Tumemlilia Mungu siku zote 40 kwamba tunataka kuona Mungu wa baba zetu, wa wazazi wetu waliotangulia atutokee upya. Tumekuwa tukisoma, tumekuwa wakati mwingine tumeelezewa na watu waliotangulia haya mambo kama waliyafanya wao na kwetu tunatamani. Kwa hiyo ibada hiyo ninakukaribisha wewe ambaye unanisikiliza kupitia vyombo hivi vya habari, ninakukaribisha Forest ya Kwanza tarehe 28. Tutaanza saa 6 na kuendelea, maana mwisho wa ibada hatuelewi. Lakini pia tumekuwa na ibada za moto hapa kanisani kila Jumapili, ibada zetu za moto za nguvu ya Mungu. Tunacholilia mambo ya ajabu yaliyofanyika na wazazi wetu yako wapi? Lakini hasa vijana, Mungu anawatumia vijana sana, na wao ndio kizazi cha uamsho ambacho tunakipelekea. Na waomba sana, tunawakaribisha sana hapa kanisani kuanzia kesho Jumatatu na kuendelea, na vipindi vingine vyote vya jinsi, kila saa 10 tuko kumlilia Mungu. Na sasa hivi tuna ibada asubuhi, tunamlilia Mungu kwamba Mungu, matendo makubwa ya baba zetu yako wapi waliotuhadithia? Mungu akina Dea Podea, Mungu akina Mpayo, Mungu akina Lwaga Maseba, Mungu akina Lwasie, Mungu akina Petro Mboya, Mungu akina Enos Kameta, Mungu akina Emmanuel Lazaro, Mungu akina Mwambipile, Lamsi Mwambipile, Mungu akina David Kafwimi na wengine wengi ambao walitangulia baba zetu wamelala, wangali wakinena. Tunamlilia yuko wapi aliyetokea Igari? Kwa hiyo mimi nataka kusema tu na waasa vijana, njoni tumlilie Mungu hapa Forest ya Kwanza. Tuko karibu na mahakama kuu hapa Mbeya. Hapo chini tu ukifika kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest ya Kwanza, tupo na muda wote tunakuwepo kanisani kwa ajili ya ibada.
Lakini pia kwa kumalizia, ningependa uwaeleze wapenzi watazamaji wanaokutazama sasa hivi kuna umuhimu gani, yani kuna lazima mimi kuja kanisani kuomba au hata kama ni nyumbani, kuna umuhimu gani wa maombi?
Okay, maombi umuhimu wake mkubwa. Maombi ndiyo ufunguo wa maisha ya kila mtu, kwa sababu Mungu kupitia Yesu Kristo alituagiza lazima tuombe. Tena akasema ombeni bila kukoma. Yaani unapokaa kwenye maombi unafanya uhusiano mkubwa na Mungu aliye juu sana. Na Mungu anapotaka ushirika na wewe, njia moja ya muhimu ni maombi. Lakini maombi ndio huwa yana tabia kuleta majibu. Sasa Mungu yuko pale, anajua una shida, anajua una matatizo. Sasa mpaka umkumbushe. Kitabu cha Isaya anasema nikumbusheni. Maana yake tunamkumbusha kupitia njia gani? Maombi. Leteni hoja zenye nguvu tujadiliane nazo, ni maombi. Lakini anasema bisheni mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapokea. Lakini anitafutaye kwa bidii ataniona. Hayo ni maombi yote. Lakini mwangalie Bwana Yesu, alishinda anaomba. Yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa anakaa Getsemani usiku kucha anamlilia Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko pale, lakini anataka watu ili awatendee mambo makubwa waombe. Hiyo ndio kanuni aliyoiweka. Kwa hiyo lazima ni muhimu kuomba ukitaka kuwa Mkristo mwenye nguvu, mwenye bidii, mwenye kupokea.
Sisi hatuendi kwenye mazindiko, hatuendi kwa waganga. Waganga na wana maombi yao. Sisi tunaenda kwa Mungu kutaka majibu. Madhabahu inajibu, lakini majibu yake ni maombi.
Amen. Naamini Mungu amekubariki kwa namna moja au nyingine. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, YouTube kama Forest ya Kwanza. Tunakukaribisha sana kanisani kwetu. Tunapatikana mkoa wa Mbeya, karibu na Mahakama Kuu. Tutafurahi sana kukuona, kwani tunapenda sana wageni, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pia kama baba alivyosisitiza, usikose tarehe 28 ambapo tutakuwa na hitimisho ya maombi yetu ya siku 40. Itakuwa ni ibada yenye nguvu sana sana ambayo itaanza saa 6 mchana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, usipange kukosa.
Labda kwa kukumbusha tu, sikulizungumza, tuna timu nzuri ya kumsifu Mungu na kumwabudu Forest ya Kwanza. Hawa watu wanafanya vizuri katika vipindi hivi, lakini tutakuwa na mwimbaji wetu pia wa kitaifa, kijana wetu Boaz Duncan, pamoja na vijana wetu ambao wameshiriki na sisi kwenye timu kwa miaka mingi, wapigaji vyombo watakuwepo. Lakini tunaye kijana mmoja anapiga chombo kinaitwa saxophone. Saxophone ni chombo ambacho kwa sasa, okay, toka zamani mimi nafahamu muziki wa saxophone ulivyokuwa una uwezo wa kumshusha Mungu au kumpeleka mtu kwa Mungu. Maana hata ukiangalia Biblia inasema malaika watakaokuja watakuja na mwaliko na parapanda na sauti ya malaika mkuu. Sasa saxophone ni mfumo wa hiyo parapanda au hilo litarumbeta, ni mfumo, ni chombo kizuri. Sasa Dominic Mwakatobe atakuwepo na timu ya kusifu na kuabudu Forest One watashirikiana pamoja kumshusha Mungu. Na mimi kama mchungaji mwenyeji, Bwana amenipa ujumbe mzito ninachotaka ufike. Alafu nitasema habari ya ibada, uamsho na ibada ya kweli. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu tarehe 28 kuanzia asubuhi na kuendelea. Amen.
Amen, amen. Jaribu kushiriki ili uweze kushiriki nasi hii baraka, kwa sababu Mungu ameandaa vitu vizuri sana. Yaani nasikitika yani ukikosa kwa kweli. Yaani itakuwa ni ibada yenye nguvu sana. Karibu sana.